TAG Ubungo atajitambulisha jina lake ni nani na atatuambia kwa ufupi huduma anayoiendea ni huduma gani.
Mimi naitwa Mchungaji Paulo Mlokozi wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God Ubungo. Katika kuadhimisha miaka 10 ya mpango mkakati wa TAG na miaka 80 ya kanisa letu la TAG, tumeamua kwenda kuwashika mkono na kuwajulia hali na kuwafariji wale wanaitwa watoto watukutu katika gereza lao karibu na chuo cha ufundi cha Dar es Salaam. Tumeamua kufanya hivyo kuwaonyesha na wao kwamba kanisa letu linajali, tunahusika nao na tunawaheshimu na kuwapenda. Kwa hiyo tunakwenda na misaada ya kuwasaidia katika mahitaji yao ya kawaida ya mwilini katika maisha yao.
Na kwa nini mmeamua kuifanya siku ya kilele cha CMF? Ni kawaida huwa mnaifanya kila mwaka au mnaifanya leo kwa mara gani?
Hii siku ya maadhimisho ni tukio la kukumbukwa katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Na tumeamua kufanya hivyo kwa msingi kwamba hii CMF ni maadhimisho ya mara moja kwa mwaka, lakini hili ni tukio nadra kwa sababu halitakaa litokee tena katika kanisa letu la TAG. Miaka 80 inapita, alafu na miaka 10 ya mpango mkakati nayo inafanya inapita.
Huduma hii imeianza leo au mlianza kipindi cha nyuma kabla?
Huduma ya kwenda kuwatembelea watoto tumekuwa nayo, sio mara ya kwanza, tumekuwa nayo, tumekuwa tukienda kwenda.
Na tuseme kwa siku ya leo ni kitu gani ambacho mmejifunza kutokana na maadhimisho haya ya CMF?
Tumejifunza kutokana na maadhimisho ya CMF kwamba Mungu fufua kazi yako katikati ya miaka kwa wanaume. Si kwa wanaume tu, ukianza kwa wanaume unakwenda kwa wanawake na watoto, nyanja zote za wote walio ambao ni washirika pale kanisani. Mungu afanye afufue kazi yake.
Kwa nini ni wanawake wameenda leo na sio wanaume? Kwa sababu
Na wanaume tupo, na mimi anayekwenda ni mwanamume. Na tunao wanaume wako humu ndani, kwa sababu hao ambao tunakwenda nao ni walimu wa watoto, tunakwenda kuwatembelea watoto. Kwa hiyo walimu wa watoto sio wanawake tu, na wanaume wamo.
Ni huduma nyingine ipi ya kijamii mnao tofauti na hii?
Huduma nyingine ya kijamii tulionayo tofauti na hii ni ile ambayo tumekwenda kutoa msaada kule Kigamboni kwa wale ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Inaitwa Sober House. Tulikwenda ile Jumapili iliyopita.
Okay, nashukuru sana. Mungu awabariki kwa huduma.
Asante sana mtangazaji.
Kanisa la TAG Ubungo limeweza kuwatembelea watoto watukutu waliopo katika mahabusu ya Upanga, ambapo waliweza kuwapatia vitu mbalimbali kama sukari, sabuni, dawa za miswaki na vitu mbalimbali, ikiwa ni sehemu ya kuwatia moyo pamoja na kuomba nao, ikiwa ni katika kuadhimisha miaka 10 ya mavuno na miaka 80 ya kanisa la TAG hapa nchini.
Ya watoto ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa mwaka 1962 na iko chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa hii ilianzishwa kutokana na ongezeko la watu kutoka vijijini kuja mjini. Kwa watu walipoongezeka mjini, kukawa kunatokea watu wanafanya makosa mbalimbali, na mmoja watu walikuwa wanafanya makosa, watoto nao pia walikuwemo. Kwa wakiwa hapa kuna huduma wanapata, huduma ya malazi, huduma ya afya, huduma ya elimu, elimu ya darasani na elimu ya ufundi, lakini pia huduma za kiroho kama ambavyo nyie mmekuja, na huduma za unasihi na ushauri. Na watoto wanaokaa hapa ni watoto ambao wamekosa dhamana au kesi zao hazina dhamana.
Na watoto mnaowapokea hapa hasa ni wa age gani?
Ni wa kuanzia miaka 10 mpaka 17.
Walio wengi, yani namaanisha walio wengi, yani.
Walio wengi ni kuanzia miaka 13 mpaka 17, lakini 16, 17 zaidi.
Na ni changamoto gani hasa mnazokutana nazo hapa kwa watoto?
Changamoto tunazokutana nazo, watoto kukaa muda mrefu. Kuna baadhi ya kesi ambazo zinachukua muda, mtoto anakaa miaka 3, 4 kulingana na kesi yake.
Na labda wazazi wake wanaruhusiwa kuwa wanakuja kuwatembelea.
Wazazi wanaruhusiwa kuja kuwaona kila siku kuanzia saa 10 jioni siku za kazi, na siku za weekend kama hivi kuanzia saa 9 jioni.
Na hizi huduma za kijamii wanazozipata hapa, yani ni kwa mfano elimu hapa kunakuwa na shule au wanaenda shule, kuna shule zao yani kuna
Wakiwa hapa wanasoma, mkiingia ndani mtaona kuna darasa ambalo ndo wanalitumia kusoma wakiwa hapa.
Kwa hiyo wanasoma japo wanatumia ile program ya MEMKWA. Kwa hiyo hawasomi kama hawa wengine. Kwa hiyo wenyewe wanatumia ile nini inaitwa program ya elimu ya watu wazima. Kwa hiyo kwa sababu tunapokea watoto mbalimbali, mwingine hajasoma kabisa, mwingine ameishia darasa la tatu, mwingine la pili, mwingine la saba. Kwa hiyo walimu waliopo wanatumia hiyo program ya MEMKWA kwa kuwa group kwenye makundi rika. Kwa hiyo ataangalia ambao hawajui kabisa, wale wa kujifunza kusoma na kuandika wanakuwa na group yao, na labda wa darasa la kwanza mpaka tuseme darasa la tatu mpaka la nne wanakuwa na group yao. Kwa hiyo kazi anawapa kulingana na magrupu, kwa kuwapa kwenye magrupu yao.
Kuna watoto ambao mpaka mmekaa nao mpaka wamemaliza darasa la saba wakiwa hawajaingia.
Labda nielezee kwamba anaweza akaja ndo alikuwa labda tayari alishakuwa registered kwa ajili ya kufanya mtihani, anakuja hapa. Kwa akiwa hapa, kama akiwa na namba ya mtihani, tunampeleka shuleni pale alipojisajili. Kwa hiyo anaenda kule anafanya mtihani, anarudi tena hapa. Na kama hakujisajili, aidha akasajiliwa hapa hapa, huwa wanafanyia shule hapo zahanati.
Amen. Amina. Basi nimkaribishe mama mchungaji aweze kutukamilishia kipindi hiki na tuweze kuagana. Karibu mama.
Amina. Tumshukuru Mungu eh? Tutulie, tumheshimu Mungu, tumshukuru Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya utumishi huu Bwana uliotusaidia pamoja na watoto wetu hawa Mungu tuliowatembelea. Asante kwa upendo wako na wema wako Bwana. Tunawaweka watoto hawa mikononi mwako Jehova. Ni watoto wetu, wengine ni wadogo zetu Bwana na ndugu zetu Mungu wangu. Tunaomba ukawabariki Jehova. Bariki maisha yao Mungu mtakatifu. Liko kusudi lako zuri na kubwa katika maisha yao Bwana. Mungu, kusudi lako likatimie katika maisha yao. Wamekubali kuokoka Bwana. Naomba ukawalinde, ukawatunze, ukawashike mkono Bwana Mungu mtakatifu, ukawasaidie wakaendelee na wokovu huu Bwana. Pia Mungu wape neema ya kuendelea na shule na kusoma zaidi zaidi, hata wafike vyuo na kupata kazi na kuwa na nyumba zao na maisha mazuri Bwana, sawa sawa na kusudi lako. Wengine hapa ni wachungaji, wengine hapa ni wake za wachungaji, wengine ni watumishi wako wakubwa katika ufalme wako Bwana. Mungu, na makusudi mema juu yao, na waweka mikononi mwako, walinde na magonjwa, walinde na hila za yule mwovu shetani, walinde na mambo mabaya Bwana, na kila kusudio baya la kuzimu likashindwe kabisa katikati yao. Kila mashambulizi ya uchawi na kila hila za yule mwovu shetani zikashindwe Mungu mtakatifu, walinde na kuwatunza Bwana. Tunawaombea Jehova hata watumishi wa serikali waliopo katika kituo hiki wanaowasimamia Bwana, nao wape neema Jehova, wasaidie wa watumishi wema Bwana. Mungu kawatie nguvu Mungu mtakatifu na kuwasaidia Baba. Na sisi tunapoondoka kurudi tena kanisani Bwana, ukatulinde na kututunza. Mkono wako wenye nguvu na uweza ukae pamoja nasi Mungu mtakatifu. Asante kwa wema wako na upendo wako, tunapojiweka mikononi mwako, tukilibariki jina lako lipitayo majina yote Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu tumshangilie Bwana. Asante Baba, jina lako libarikiwe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amina. Mungu awabariki.
Amina.
Amina.
Mbarikiwe sana watoto wetu wazuri. Wakati mwingine Bwana akitupa kibali tena tutakuja tena kuwatembelea. Amina.
Pia tumewaletea mchele, tumewaletea sukari.
Ehe. Sukari, majani ya
Amina.
Kabla hamjaondoka, kwa niaba ya watumishi wenzangu, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa kutenga muda wenu, kuacha shughuli zenu kuja kuwatembelea watoto wetu.
chai.
Ni dhahiri kwamba jamii ina mtazamo hasi kwa watoto kama hawa, labda wengine wanaona tayari ni wakosaji, ni wahalifu, lakini watoto hawa haijathibitika bado na mahakama kwamba ni wahalifu. Wako hapa wanatuhumiwa kwa kufanya makosa mbalimbali. Kuna wengine hawajafanya makosa na kuna wengine ni kweli wamefanya, lakini sisi tunaokaa nao hapa tukifanya assessment zetu, wazazi ndo wanafanya makosa katika malezi, na ndio maana watoto wanajikuta wanakuwa huko. Yaani issue kubwa ni malezi. Tunakosea kwenye malezi. Kwa hiyo jamii, tunaiomba jamii na wengine mkawahamasishe wao wanakuja kuwaona kama hivi, tunasaidiana kuwalea watoto hawa. Ni watoto yani tofauti tofauti, tunapokea mtoto kila mwingine ametokea mtaani, kwa hiyo wana tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo mkiwa mnakuja kama hivi, hata mnatoa neno la kiroho, Mnawapa tuseme nini? Yaani mnawatia moyo. Wakikaa ndani wana mawazo, sisi wanatuona kila siku tunazunguka hapa, kwa hiyo wameshatuzoea, wanamiss familia zao kwa sababu hawawaoni, wakiwaona wanachunguliana tu pale getini. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamekosa upendo wa familia kwa sasa. Wengine unakuta mtoto unamuona kabisa huyu hayuko sawa, labda ana mawazo. Kwa hiyo mkiwa mnakuja kama hivi wanapata faraja na wanaona kwamba jamii bado inawahitaji. Kwa hiyo tunawashukuruni kwa zawadi zenu, tunashukuru kwa kuja kuwatembelea. Hata mkipata nafasi siku nyingine msisite kuja, sio lazima mwe na zawadi, mnakuja kama hivyo, mnaimba, mnatoa neno kama hivi, wanakuwa wanafarijika. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mungu awabariki na awarudishe salama huko mnako.
Amen. Asante.
Asante.
Amina.
Sana, asante.
Asante sana. Tumemaliza na hizi zilizobaki tunaweza kuwa.